Leo tunaenda kuangazia utengenezaji wa sabuni ya maji multipurpose liquid soap. Hatua ya kwanza tunavaa miwani kwa ajili ya tahadhari. Ikitokea tunakoroga basi mkorogo ukiruka basi tusiathirike machoni. Lakini pia tunavaa maski kwa sababu ya kujikinga. Tahadhari ni muhimu sana msikilizaji. Lakini hatua ambayo itafuata, tutamimina chumvi katika jaba letu. Lakini baada ya kumimina chumvi tunamimina siles. Siles kwa jina lingine inaitwa Texapon, jina lingine pia inaitwa Ungaron. Msikilizaji, ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho, na mimina zeni unakoroga pamoja. Lakini msikilizaji, kabla sijafika mbali, tuna kitabu hicho cha Miliki Kiwanda Chako, nimekuandikia bidhaa zaidi ya 20. Pamoja na hizo bidhaa 20 nimekuandikia na hii sabuni humo ndani ya hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako kuhusiana na vipimo, malighafi, lakini procedure zote za utengenezaji. Kukipata hicho kitabu, tuma SMS WhatsApp au nichatishe WhatsApp, ni text WhatsApp, then nitakusaidia hicho kitabu na nitakupa mwongozo pia kuingia katika madarasa kama unataka pia kujifunza zaidi, uko interested katika ujasiriamali, karibu sana. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Subscribe pia kama unapenda ujasiriamali. Baada ya msikilizaji, baada ya kuweka chumvi au sodium chloride pamoja na siles au Ungarol au Texapon, unaanza kuvichanganya pamoja. Baada ya kuona kwamba mchanganyiko wako umekaa vizuri kabisa, umeshikamana, unaanza kuchota jagi mbili mbili za maji, then unamimina kwenye jaba lako huku ukiendelea na ukorogaji. Lakini kumbuka kwamba ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Kama umeanza kushoto kwenda kulia, basi iwe mwanzo mpaka mwisho wa zoezi. Lakini kama umeanza kushoto kwenda kulia, iwe kushoto kwenda kulia mpaka mwisho wa zoezi. Na hapa kwa nini ninaweka maji? Mkorogo wangu wa siku ya leo nakoroga lita 25. Lakini msikilizaji, ukihitaji vipimo ni rahisi sana. Kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako nimeandika kwa ajili ya mjasiriamali yeyote yule ambaye anajitafuta na anayetamani kupiga hatua. Lakini pia si hivyo tu, tuna madarasa WhatsApp, unaweza ukanitext kwa hizo namba zinaishia na 971, nikakupa utaratibu wa kupata huduma zetu au mafunzo yetu na ukajifunza popote ulipo. Lakini pia utapata advantage ya sisi kukuelekeza na duka la malighafi ambalo liko karibu nao. Hii kumbuka kwamba hii ni fursa kubwa ambayo unaweza ukafanya popote pale ulipo. Yamkini uko nyumbani unafanya shughuli ndogo ndogo, unaweza ukafanya na ujasiriamali wa kutengeneza sabuni hizi za maji. Hapo baada ya kukoroga, tumeweka citric acid kwa ajili ya kuhifadhia, tumeweka glycerin pamoja na perfume. Hivi vitu msikilizaji vinaingia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaweka glycerin, perfume pamoja na glycerin. Na msikilizaji, kumbuka citric kazi yake ni kuhifadhi sabuni yako iweze kuishi muda mrefu bila kuharibika au bila sabuni kuoza. Baada ya kuweka hivyo vitu unakoroga kwa muda kama dakika 3, zeni unapima maji lita 3 pembeni, zeni unamimina soda ash. Baada ya kumimina soda ash unakoroga. Baada ya kukoroga unamimina sulfonic acid. Kumbuka kazi kubwa ya soda ash ni kuneutralize hiyo sulfonic acid. Sulfonic acid ni asidi kali sana ambayo inaweza ikakuathiri kwa namna moja ama nyingine hata katika bidhaa. Ili kwamba iweze kutumika katika bidhaa na iweze kuwepo, lazima uweke kitu ambacho kitaipooza, kipozeo ambacho kinaitwa soda ash. Kwamba tumesha neutralize, tumeikoroga pamoja. Baada ya kuzikoroga pamoja, unaona kama zimereact, lile povu limejaa mpaka juu. Unarudi na mti wako kukorogea huku pembeni. Msikilizaji, natumia mti, sio lazima uwe na mashine. Kwa hiyo kazi unaweza kufanya popote ulipo. Baadaye naunganisha ule mkorogo wa sulfonic acid pamoja na soda ash na ukoroga pamoja na ule mkorogo mwingine ambao ni mkubwa ambao ulikuwa na soda ash pamoja na chumvi. Baada ya hapo ninaanza kukoroga. Msikilizaji, hii ni fursa, unaweza ukawa hauna kazi ya kufanya, lakini kupitia video hii na madarasa yetu ya Lodness Enterprises yatakujengea wewe uwezo wa kuweza kutengeneza bidhaa mbalimbali na kuweza kujiajiri. Msikilizaji, mtaji wake tu unaweza ukaanza na 23,000 ukatengeneza lita 25 mpaka 28. Sio lazima uwe na pesa nyingi. Kwa hiyo nikukaribishe, naitwa Mwalimu Almasi. Unaweza ukasubscribe pia, unaweza ukatoa maoni yako, lakini nimekuandikia kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako, nimekuandikia lotion, nimekuandikia mafuta ya mgando, nimekuandikia hand wash, nimekuandikia tiles cleaner, nimekuandikia shampoo, nimekuandikia hii multipurpose, nimekuandikia lip balm, nimekuandikia window cleaner, nimekuandikia shower gel, nimekuandikia jiki za aina zote, nikakuandikia pia shampoo ambayo ina hair conditioner, nimekuandikia pia mafuta ya nywele na bidhaa zingine nyingi ziko zaidi ya 20 kwenye hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Kwa hiyo huu mwaka 2024 pia huwe ni mwaka wako wa kumiliki kiwanda chako. Naitwa Mwalimu Almasi, karibu sana kwenye Ujasiriamali. Asanteni.